Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimeanza kuzungumzwa huko mitandaoni kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize of course kama tunavyofahamu ni kwamba ameachia track nyingine ambayo inakwenda kwa jina la Say Yes. Hii ni ngoma ya kwake yeye ambayo ameshirikishwa na DJ wake ambaye anaitwa DJ 7, ambaye ni moja kati ya ma DJ ambao wameanza kuachia au kurelease official music kwa muda mrefu kidogo. Sasa hivi ni takriban mwaka wa pili sasa hivi DJ 7 amekuwa akiorganize, anatengeneza nyimbo and then anawapa wasanii waimbe, na recently amekuwa pia akimpatia Harmonize. So hii ni moja kati ya hizo ngoma ambazo DJ 7 ameiandaa na kumpatia Harmonize aimbe. Hii ngoma inakwenda kwa jina la Say Yes, moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwa DJ 7 akiwa ameshirikiana na Harmonize humo ndani, na story ambayo tumeifuatilia na tukaigundua kwamba hii ngoma bwana ya Say Yes ni ngoma ambayo ina DJ 7 ameidedicate kwenda kwa Poshi Queen, mrembo mwenye bonge moja la shape hapa town, ambapo inasemekana kwamba DJ 7 anadai kwamba yuko katika harakati za kuwa naye katika mahusiano. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Inasemekana kwamba DJ 7 bwana yuko katika hizo harakati za kumiliki, yani kuwa na Poshi Queen kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa ngoma ya Please Say Yes, Harmonize wakati anaanza kuintroduce au kuipromote baada tu ya project hiyo kukamilika, ni kwamba aliweka wazi kwa mashabiki wake kwamba hii ndo ngoma yake ya mwisho kwa mwaka huu hapa 2023 kuimba kwa lugha ya Kiswahili. Ina maana kwamba kuanzia hapa baada ya hii ngoma ya Please Say Yes, Harmonize atakuwa anaachia ngoma kwa lugha ya Kiingereza, kitu ambacho alikuwa ameplani kwa muda mrefu, akidai kwamba kuimba kwa Kiingereza kutasaidia zaidi mziki wa Bongo Flava au wasanii kupata mafanikio zaidi ya kimataifa, tofauti na vile the way ambavyo ilivyokuwa hapo awali. So ili kutoboa miamba na kuweza kuhakikisha kwamba ngoma zake zinaweza kwenda kimataifa, basi ameamua awe anaimba kwa lugha ya Kiingereza, na ameanza kujaribu hilo kwa mwaka huu hapa. Tumeona ameachia ngoma ya Kiingereza ambayo imekuwa ni instantly hit song kutokana na mapokezi jinsi watu walivyoipokea worldwide. Imekuwa ni moja kati ya track kali sana, inakwenda kwa jina la Single Again. So Single Again bwana ya Harmonize bwana imefanya vizuri, na ngoma hii ameimba Kiingereza mwanzo mwisho, lakini imemfanya atambulike zaidi kimataifa. Sasa Harmonize ana lengo la kwamba baada tu ya kutoa ngoma hii hapa ya Please Say Yes ambayo ameshirikishwa na DJ 7, ndio ngoma yake ya mwisho ametangaza kwamba kwa lugha ya Kiswahili. Lakini ukiachana hilo ni kwamba kumekuwa na mjadala huko mitandaoni, watu wanajiuliza, je, Harmonize anapendezea wapi zaidi au ngoma zipi ambazo zinabamba kwa upande wake? Maana tunafahamu kwamba Single Again sio ngoma pekee ya Harmonize ambayo ameimba kwa Kiingereza, ana ngoma kadhaa ambazo tayari ameshaziimba kwa lugha hiyo ya Kiingereza. Sasa kwa wadau wamekuwa wakijiuliza, nadhani nakumbuka Outside ilikuwa pia ni ya Kiingereza mwanzo mwisho. Sasa watu wameanza kujiuliza kwamba je, Harmonize akiwa anaimba upande upi anapendeza zaidi au ngoma zipi ambazo zina hiti zaidi kwa ukiachana na ukiangalia kwenye upande wa ngoma zake za Kiingereza na ngoma za Kiswahili. So huo umekuwa ni mjadala huko mitandaoni na watu wameanza kulijadili hilo swala. Kuna mtu amesema kwamba Harmonize anapendeza zaidi akiwa anaimba Kiingereza au Kiswahili. Hilo ndo swali ambalo limetrend huko mitandaoni. Of course. Kuna page hapa ameuliza hivyo na kuna watu kibao hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili swala. Kwa mfano ameandika kwamba tuambie Harmonize akiimba kwa lugha gani anatisha zaidi, yani Kiingereza au Kiswahili? Ngoja tuangalie hapa comment section jinsi zilivyojitokeza. Kuna mtu hapa ni mdau anaitwa John 106 amesema kwamba Konde akianzaga I'm fall in love you go bust my medulla we unataka nini tena no matter what. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana vyote huwa anatisha. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba ajaribu kuimba hata Kisukuma au Kimakonde. Kwa mtu anasema kwamba Konde akimix Kiingereza na Kiswahili huwaga anaua sana. Kwa mtu amesema kwamba sasa hivi itabidi atoe ngoma ya Kimakonde itakuwa poa zaidi. Kwa mtu amesema kwamba huyu jamaa vyovyote vile kiukweli huwaga anatisha. Kuna mtu anaitwa Shua Scratch amesema kwamba English yake ndio huwa ni balaa zaidi, yani no matter what. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana ya jamaa huyu jamaa anaweza kuimba lugha zote ila hatujawahi tu kumsikia akiimba Kichina. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli huyu mtu hajawahi kuniangusha hata akiimba Kimexikani nadhani atabamba. Kwa mtu mwingine amesema kwamba hapa huyu ni Bravo Odette anasema kwamba bwana lugha zote ni moto, I go die mabebe, I go love you.
Huu ni moto balaa. Umeona kwa mtu mwingine anasema bwana, lugha zote jamaa yuko vizuri vyovyote vile, yani yeye tu atakavyoimba mashabiki wake wanaona kuwa anatisha. Okay, kwa mtu mwingine anasema nadhani hata akikohoa tu anaweza akatoa ngoma ya kukohoa mwanzo mwisho na ikabamba vile vile. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, mimi ni huyu ni msanii pekee Tanzania akiimba kila lugha, hata kilugha cha kwao nyimbo inaweza ikawa hiti. Kuna mtu hapa anasema kiukweli anapendeza zaidi akiimba lugha ya Kiingereza. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba yani nasema huyo Harmonize hata akiimba kikohozi tu ni hatari sana, huyo ni nyota wa mziki hapa Tanzania. Shout out kwa Jembe, shout out Konde Gang. Okay, kuna mtu mwingine anasema lugha zote ni balaa. Namuomba aimbe hata kwa Kisukuma awakoshe kidogo vijana wa kutoka pande hizo za Rock City. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana akiimba hata Kiha huyu jamaa ngoma itakuwa ni kali, lakini Kiingereza ndipo anapotisha zaidi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba mimi nadhani Kiswahili ndo ngoma zake ni nzuri zaidi, lakini akichanganyaga na Kizungu kidogo huaga anaua kabisa. Umeona? So hivyo ndivyo watu walivyokuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili swala au hii mada ambayo watu wamekuwa wakiuliza huko mitandaoni kwamba Harmonize akiimba lugha ipi huwa anatisha zaidi, kwamba kwenye lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kiswahili. Lakini watu hapo nadhani umesikia jinsi watu walivyokuja kuweka comment zao hapo chini katika comment section kuhusiana na swala hilo. Kuna wengine wanadai kwamba kwa uwezo aliokuwa nao anaweza akaimba lugha yoyote ile na ngoma ikawa ni hiti. Lakini tukiangalia ngoma za Harmonize kama vile Never Give Up, tumeona ameimba kwa Kiingereza and then akaitransform akaimba yote ile tena kwa lugha aliimba kwa Kiswahili alafu akaitransform akaimba yote kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia vile vile kuna ngoma kama vile We Outside, moja kati ya track ambazo zilishine sana katika album yake iliyopita, na yenyewe pia ilifanya vizuri mno, japokuwa mule ndani aliimba Kiingereza kitupu. Kuna ngoma kadhaa akazitoa za Kiswahili ambazo tunafahamu utunzi wake jinsi ulivyokuwa very mellow kwenye hilo swala. Ngoma zake huwaga na wabamba sana mashabiki kwenye swala zima la kuandika, yani kwenye swala la uandishi, lakini uandishi huo umetokana na lugha ya Kiswahili ambayo anaitumia. Lakini amekuja ameachia ngoma inaitwa Single Again, japokuwa watu wengi sana walikuwa wanahisi kabisa kwamba ngoma hii haitofanya vizuri kutokana na kwamba humo ndani Harmonize ameimba lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho, na tunafahamu kwamba wabongo wengi sana huwaga ukiwaimbia Kiingereza wanaona kama vile unawavimbia, wanaona kama vile labda mashauzi au vipi. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanahisi kwamba ngoma hiyo haitofanya vizuri, lakini imekuja kufanya wonders na imekuwa ni ngoma ambayo ni hiti na imedumu kwa muda mrefu sana ikiwa inafanya poa katika chati tofauti tofauti mpaka hivi sasa bado ngoma ya Single Again inafanya vizuri. So imekuwa ni hit song japokuwa ameimba Kiingereza kitupu. Sasa ameachia ngoma mbili hapa, kuna hii ya Namficha na kuna hii Say Yes ambazo ni ngoma za Kiswahili, lakini zote hizi ameshirikishwa na ma DJ. Kuna ile Namficha ameshirikishwa na DJ Jose, na hii hapa Say Yes ameshirikishwa na official DJ wake DJ7. So hii hapa ndo amesema kwamba ndo ngoma yake ya mwisho kwa lugha ya Kiswahili, zinazofuata zote zitakuwa ni Kiingereza. Una maoni gani? Unalizungumziaje hili? Unahisi kwamba Harmonize akiimba Kiingereza anabamba zaidi au kwa lugha ya Kiswahili ndipo anapotisha zaidi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.